Yule jamaa wa kitendawili anaendesha siasa yake kwa utapeli na ukora na kudanganya watu. Aliwadanganya wale walikuwa na yeye kwa NASA, akasambaratisha NASA kwa kutumia utapeli na ukora. Akakuja Jubilee, akakuja amesambaratisha chama yetu, serikali yetu, mpango yetu ya Big Four kwa utapeli, ukora na udanganyifu. Hata ile Azimio yake na sijui Oka amepeleka huko utapeli, udanganyifu na ukora. Sasa hata hiyo kuzimia imesambaratika. Kalonzo ndio huyo, for the first time Kalonzo amesema hiyo Azimio imesambaratika kwa sababu ya utapeli na udanganyifu na ukora wa siasa. Sasa mi nataka niwaulize, kama mtu anaweza kufanya ukora, utapeli na udanganyifu kwa viongozi wenzake kule NASA, kule Jubilee, hapo kwa Azimio, wananchi kweli watapona kwa mikono ya mjamaa kama huyo? You know? Si Waswahili walisema ukiona mwenzako akinyolewa, wewe anza kutia maji kwa kichwa. Wakenya wajihadhari. Kama hawa jamaa wanaweza kutapeli viongozi wenzao, Wakenya waanze kutia maji kichwa, kwa sababu hawa watu watawanyoa bila maji wakenya wakisinzia. We must all be awake and alive to stop the politics of deceit and conmanship on the 9th of August in this election.